Ni mambo ya kiroho. Ili unielewe, chukua mfano huu. Watu wanachukuana, mke na mume, mwanamke na mwanamume, wanaishi tu na wanazaa watoto. Ushawaona wanapata vidonda eti kwa sababu wamekaa bila kuoana? Endelea na mambo yao, na Mwenyezi Mungu aweka utaratibu, watapata watoto, lakini wale watoto nje ya ndoa wanakuwa nje ya ndoa kwa sababu wameepukana na ule utaratibu wa pili, utaratibu wa kiroho. Utaratibu ule wa kimwili, hili dongo hili, huyu atastarehe na yule mke atastarehe, kawaida tu. Lakini wameachana na upande wa pili ambao ni wa kiroho, ambao huo wa kiroho unasema sharti yake muoane. Kwa hiyo swala la ndoa hapa tunalifanya ni jambo la kiroho, lakini kikawaida wengine wangeamua wakachukuana wakaendelea. Lakini hapa tunataka tuelewe, kama hutoshughulika na roho yako huna tofauti na nyau, kwa sababu ushasikia kuna ndoa ya nyau? Huna. Muone, hata siku moja huwezi kusikia kuku wanaoana, kwa sababu wao hivyo wameumbiwa kwa hilo kiudongo udongo waendelee. Lakini wewe binadamu, ili upate tofauti kati yako wewe na mnyama, sharti yake pafanyike kitu kama hiki. Kwa hiyo inawezekana ikawa mnapendana, mnafanya mambo yote, lakini mkikosa kupata neno hili tu, baba hapa ama babu kakubali mwenyewe, karidhia, Bi Amina chukua, ndio tunachokitaka. Sasa hapa ukitazama kijuujuu unaona kwa ndio nini? Ndio nini? Hujaelewa. Ukifanya kinyume cha hivyo wewe sawa na nyau. Ili ugeuke utoke kwenye ule unyaunyau ule, sharti yake lazima ufanye ufuate utaratibu huu. Kwa hiyo hapa huu ni usia kwa watu wote wale ambao tunaokaa na vimada, amka mzee, kwa sababu huna tofauti na simba, huna tofauti, kwa sababu tena wao ni hatari zaidi, ni hatari zaidi, kwa sababu unaweza ukamkuta mtoto kazaliwa na baba yake simba na mama yake simba, afu baadaye mtoto huyo anakuwa ndo baba wa kukaa na mama yake.
Allahumma salli alayhi.
Aone ghairi mumkin, hayaingii akilini. Kwa maana hiyo tunahusia sana, tunasisitiza watu wafanye haya kwa sababu wanafanya jambo hili ni jambo la kiroho. Na ili tuelewane kwenye upande wa jambo hili la kiroho, chukua tu mfano. Wenyewe wanachuoni wanasema hii mili miwili ipo hivi, kuna huu mwili wa kiroho na huu mwili wa dongo. Mwenyezi Mungu akayaunganisha yote mawili akayashikiza hivi. Wewe ukiacha ukafanya mambo ambayo hayahusiani na roho yako, kinachofanyika kati ya roho yako na wewe panaachana, panaweka ufa. Ukiweka ufa, shetani ndiyo anapenya pale. Akikaa pale sasa ananong'ona na wewe, alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, yeye anaanza kunong'ona na wewe. Sasa sheria inasema ukikutana na mkeo ama ukigusa kinyesi, basi hapo uelewe kwamba udhu umetenguka, maana yake roho yako na mwili wako wa dongo vimefanya, vimeweka ufa. Sasa sheria inataka ukitokwa na udhu katie udhu. Sasa ukitia udhu, kinachofanyika kuna kuja kitu kinafanya pap, unarudi tena pale kwenye ule ubinadamu wako. Kwa hiyo ukilala usiku umetokwa na manii, umepata janaba, asubuhi usikubali kulala, kwa sababu ukilala hivyo hivyo ule roho yako iko pembeni na wewe uko hapa. Unaweza ukajikuta muda mrefu ukawa wewe ni muovu, kumbe kwa sababu katikati umeweka njia ya shetani kupita, anaweza kukushawishi mambo ya hofu. Kwa hiyo suala la kiroho lazima tulitazame katika sura nzuri. Na mfano mwingine wa mwisho kiroho, mtu anabatilika udhu labda kwa kutoa upepo. Kawaida kwenye kutoa upepo, si unatakiwa ukimaliza pale uende ukatie udhu ukatawadhe kule, lakini unaambiwa osha kiganja, osha uso. Sasa unajiuliza mbona yani falsafa yake haingii akilini, unaiona mbona vitu viwili tofauti? Kwa sababu kama kusafisha kiakili ingesafisha huku kulipotoka upepo, lakini sheria inasema kati ya udhu uso, mikono, kichwa, miguu. Usishangae kwa sababu hili ni jambo la kiroho. Sijui naeleweka vizuri eh? Ni jambo la kiroho, sio jambo la mwili huu wa dongo. Sasa pale kama hutofanya hivyo, maana yake utakuwa wewe na roho yako mmeachana. Kitendo cha kuachana, utajikuta unaanza kuwa muasi, utashindwa kurudi katika mstari wa sawa sawa. Wewe tazama tu, mtu anaweza akamlisha mwanamke, akamvesha mwanamke, lakini ukimwambia bana kuoa tu. Sasa kwa sababu kashazoea maovu, anasema mimi nitaoa, wewe tulieni tu.
Tulia, huu mwaka wa saba sasa unakaa naye, yaani uzito uko wapi? Baba yake unaenda kumpa chakula, unampa hela. Wewe unajiuliza mara mbili mbili, huyu mtu yuko sasa kweli? Kumbe mwenzako kwa kule kitendo cha kudumu muda mrefu haiunganishi roho yake na mwili wake, ndio limetokea tatizo hili. Kwa maana hiyo, hili jambo bwana harusi tunakupa hongera kwa sababu umefanya jambo la kiroho. Sawa eh? Maana yake umeunganisha kati ya roho yako na ile bodi yako ile ya udongo, umeunganisha vizuri. Mwenyezi Mungu akubariki. Na siku ya Kiyama atakufufua katika watu waliokuwa kheri. Cha msingi ibada. Hapa tunaoana hapa kwa Uislamu na nini, mkitoka hapa hamna jambo. Ibada mzee. Jukumu limetoka kwa babu limekuja kwako. Ni vizuri Allah Allah, jitahidi binti huyu awe ni mtu wa dini, jitahidi kadri ya uwezo, ili asije akakukumba siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama unajua mambo yatakuwa mazuri. Huyu huyu mke ule wa leo, kwa muradi wa Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema inna ansha'nahunna insha, yani siku ya Kiyama ataumbwa tena huyu, atakuwa mkali kuliko hivyo ulivyokubalia sasa hivi. Kwa mujibu wa Qur'ani. Sasa katika ule ukali huko, wewe ndio umeenda motoni, yeye anaenda peponi. Unajua na nani? Yule adui yako. Kwa hiyo utakuwa unazidi kuvurugika. Si ushaelewa? Kwa hiyo sasa mkifanya ibada pamoja, siku ya Kiyama mkifufuka wote mnakwenda sehemu. Mwenyezi Mungu akujalie hili. La mwisho, siku zinabadilika. Najua wewe kijana na wewe ni mtu wangu sana. Siku zinabadilika. Katika hutuba hapa tumesoma rakaatani min mutazawiji, rakaa mbili za mtu aliyooa, khairun ni bora min 70 rak'atin min azm, kuliko rakaa 70 za mtu bachelor. Yani bachelor swali rakaa 70, wewe unapiga hizi mbili tu. Wewe unasema mimi nipo nipo, wewe waache hivyo, lakini sasa hivi hapo ulipo mambo mazuri. Sasa nini unafundishwa hapa na Mtume? Unafundishwa time inabadilika. Maanake sasa hivi tu ukiswali rakaa mbili, yule ambaye hajaoa aswali 70 ndio akukimbizie wewe. Maanake time imebadilika. Kama time imebadilika, na wewe badilika. Utakuwa umenielewa hapo? Badilika. Sema hivyo umenielewa? Kama simu ina mambo mengi sasa futa mzee. Sijui unaelewa? Yaani unatakiwa ubadilike kwa sababu time sasa iko tofauti. Kama una marafiki, wale marafiki ulikuwa nao mnakaa mpaka saa 7 usiku, mambo yamebadilika. Time badilika. Ukibaki pale pale ndoa itakuwa ngumu. Ili iwe rahisi, hapo hapo na wewe change. Badilika, ukibadilika ndoa hii itadumu na Mwenyezi Mungu atakujalia kila la kheri. Kwa sababu hakuna kitu kinachobaki katika aina hii moja. Vitu vinabadilika hapo ulipo sasa hivi. Oh, Mtume mwenyewe anasema mwenye kuoa faqad hafidha shatra dini, ametimiza ama amekamilisha nusu ya dini. Kwa bado kipande kidogo tu hapo. Ukikazana vizuri, Mwenyezi Mungu atakujalia kila la kheri. Mwenyezi Mungu akubariki, akufungulie milango ya kheri. Na sisi ambao bado hadi hivi sasa tunasema tupo tupo tu, tubadilike kwa sababu tutakuwa hatuna tofauti na nyau. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Shukran.